Wangu nyumbani, nimekuja kuishabikia Dar es Salaam Young Africa. Hii ndio timu tunaitegemea, hii ndio timu la Tanzania. Ukiangalia asilimia kubwa wachezaji karibia 10 na timu ya taifa wanatokea Dar es Salaam Young Africa. Hebu niambie.
Bwana, kwa kiwango cha AI mwenyake tumemsikia bwana msemaji wa klabu Yanga anamuita AI. Mmelizika naye Mohamed Doumbia?
Ukimzungumzia Doumbia unazungumzia kwa sauti kubwa, sauti nono, sauti ya kushiba. Kwa nini? Sisi hatukurupuki. Ndio maana nasema namsifia injinia kwa kazi kubwa anayoifanya. Injinia akurupuki. Injinia anahangaika juu na chini kwenda kila baadhi ya mataifa, kila baadhi ya mataifa kwenda kupambana kutafuta wachezaji ambao wenye uwezoefu, wachezaji ambao wanauweza kuipambania Yanga, wachezaji ambao wakifika Yanga wanasema kweli nimechelewa, nilikuwa wapi, lakini nimefika siku sahihi na nimefika kwa wakati kuja kuitumikia Dar es Salaam Young Africa. Mimi sina shaka na timu yangu, mimi naipongeza timu yangu, isipokuwa naomba tukutane Benjamini. Sisi kazi yetu inaonekana uwanjani, sisi haturopoki, sisi tunafanya vitu kwa vitendo. Hii ndio Yanga tunayotegemea. Umati wote hawakujali leo siku ya kazi wala siku gani, lakini wamekuja kuishabikia timu yao, kuisupport Dar es Salaam Young Africans.
Lakini kuna Deluc pale.
Deluka ni kitu gani? Labda nikwambie kitu kimoja. Sisi haturopoki, sisi tunafanya vitu uwanjani na watu wote wanaona. Sisi wale mashabiki ambao tunadanganywa kwamba mashabiki bora. Sisi tunafanya vitu kwa vitendo. Sisi hatuna stress za kudaiwa. GSM ana pesa za kutosha. Sisi mashabiki tunajitoa. Kila shabiki unamuona wa Yanga ana kadi. Kila shabiki unamuona ana uwezo wa kuongea chochote ndani ya media kwa sababu ana mchango wake mkubwa sana ndani ya Dar es Salaam Africans. Timu kongwe, timu yenye mashabiki wengi.
Bwana, neno la mwisho kwa wale ambao bado hawajafika wananchi.
Naamini wako nyumbani na wanatoka kutokana na leo ukiangalia ni siku ya kazi, lakini naweza nikasema ni siku kuu ya mwananchi ya kuhakikisha anachukua kombe la ngao ya jamii. Kwa hiyo mwananchi yote uko nyumbani, kama unahisi umechelewa, bado hujachelewa na muda bado upo, kwa sababu game ni saa 11. Naomba tuje kwa wingi, naomba tuje kuisupport timu yetu, naomba tuje kuhakikisha leo tunachukua ngao ya jamii, na ikifika tarehe 21 ambayo tutatoka away kimataifa, tunaenda kuchukua kombe na tunaenda kupambana kuhakikisha tunachukua pointi zetu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kombe la kimataifa naelewa lazima tubebe inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio Yanga tunaizungumzia. Asante sana kaka.